TFF wametutia aibu kwa sababu juzi CAF wametangaza kwamba ligi ya Tanzania ni ligi namba 10 barani Afrika. Si ndio? Ligi namba 10 barani Afrika. Lakini ni pointi zilizotunzwa na Simba Sports Club. Maana mwaka huu Libya wametolewa, hawakufikisha pointi. Sisi tumefikisha pointi 35, wala wamefikisha pointi 32, wametolewa. Kwa hiyo sisi kuwa namba 10 ni ubora wa Simba, na Simba siko shirikisho. Kwa hiyo tunapoingia kama imeingia kwenye shirikisho, maana yake pointi zinaendelea kulindwa, na Simba ni klabu ambayo iko ndani ya ligi ya Tanzania. Kama CEO wa Simba amewatoa kasoro na amewarekebisha, basi wao viongozi wengine masio wa Simba wanatakiwa kujifunza kupitia Simba Sports Club.
Wanataka kujifunza kupitia?
Kupitia Simba Sports Club, kupitia Barbara Gonzalez. Wanatakiwa wajifunze. Si kitu kiko open kiongozi, au hujaliona hilo jambo liko wazi, anatakiwa wajifunze. Kama kwa sababu anawaambia kabisa kwamba mkirekebisha hili na hili, ipo siku hao watu watatukimbia. Leo GSM si wamekimbia bro. Maana ninakutolea mfano, huwezi kwenda mahali pameandikwa dog care alafu then ukasema hapa mbwa hakuna, ngoja nigonge. Ukimbizwa na mbwa, mwisho wa siku utaonekana mwenda wazimu. Tumeipokea taarifa, lakini tumeona Tanzania katika swala la soka kuna kitu kinaitwa ubabaishaji. Kwa hiyo tumelipokea kama sehemu ya ubabaishaji.
Unavyosema ubabaishaji unamaanisha nini?
Tunaposema ubabaishaji tunajaribu kuangalia mfumo wa mpira na tasnia inavyokwenda, kwa sababu duniani kote wadhamini wanaodhamini mipira huwa wanakuwa na viwango vya kudhamini mpira, na huwa wanapewa masharti na kanuni na taratibu. Na kwa mfano kwa chama kikubwa cha soka Tanzania cha TFF, mwanzoni kilikuwa kinaitwa FAT, sasa hivi kinaitwa TFF. Walitakiwa wajue kwamba mdhamini mwenza anatakiwa kuwa na sifa gani, kwa sababu sifa zimejiorodhesha kwamba lazima cha kwanza uwe na uwezo wa kushawishi, jambo la pili uwe una uwezo wa kudhamini, jambo la tatu uwe una uwezo wa kutengeneza accommodation, yani accommodation zote za football, kuanzia kufika kwenye viwanja, kufanya analysis ya kuhakikisha watu wanapata pesa, kuhakikisha vilabu vyote vinafika kwenye maeneo husika kwa wakati, na wewe kujua kwamba kile unachokifanya kwenye vilabu wanapata nini. Hiyo ndio content kubwa kwenye football.
Wengine wanasema pengine kujitoa kwake ni kutokana na matokeo haya mechi za karibuni kwa upande wa Yanga. Kweli?
Hiyo sio point. Point ni kwamba kwa mfano mwaka huu 21 22 Barbara Gonzalez CEO wa Simba aliwahi kuwaambia TFF kwamba ili tuwe na mdhamini mwenza ni lazima wajue taratibu na kanuni. Watu warekebishe moja, warekebishe mbili, warekebishe tatu. Lakini yule mwanamke alizungumza maneno kadhaa kumtolea Barbara Gonzalez akisema kwamba ni mwanamke ajitambui, mwanamke asiyejielewa, na lakini ilikuwa ni bodi ya ligi ya Tanzania TFF, kwamba walitakiwa warekebishe na wajue kwamba mwisho wa matukio ya mpira kuna kitu kinaitwa lawama na fedhea. Fedhea na lawama ni vitu vingi ambavyo vinaharibu mfumo wa mpira, na unapoingiza hivyo huwezi kupata watu bora kwenye mpira. Mwisho utapata watu wababaishaji kama hao watu ambao yule katibu anasema kwamba tumekaa na viongozi wa vilabu tumejiridhisha kwamba GSM ana sifa ya kuwa mdhamini mwenza. Tena naongea kwenye vyombo vya habari, kwenye media kubwa, taasisi ambayo imesajiliwa. Unaposajili taasisi ya mpira usimruhusu mtu akaongea kuwadanganya watu wenye akili timamu, maana yake utafanya watu wako wapumbavu.
Unafikiri wanasoka wamedanganywa kwenye hili?
Tumedanganywa kwa sababu kama kiongozi wa TFF anaongea, tena katibu wa TFF na mnukuzi Makalebela anaongea kwamba tumejiridhisha na viongozi, tumekutana kwenye kikao tukakubaliana kwamba sisi wote tutakubali kuvaa kasoro klabu ya Simba peke yake, lakini Simba lazima itambue kwamba GSM ni nini na TFF ni nini.
Simba walikataa mapema kabisa kupitia CEO wao kwa maana Barbara Gonzalez. Unafikiri CEO wa Simba alifanya hili kwa uweledi mkubwa kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa sasa?
Lazima watu waelewe kwa sababu Simba ni klabu kubwa sasa hivi. Sasa hivi Simba sasa hivi imemove kutoka kwenye hatua ya klabu kwenda kwenye Simba kampuni. Na unapokuwa na klabu kama ya Simba Sports Club kuna vitu ambavyo ni muhimu vinafanywa kazi. Lazima una business plan, uwe na memorandum of understanding, lakini pia lazima uwe na bodi ya wakurugenzi ya klabu ambayo inaongozwa na Try Again ambaye yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Na masharti tu waliopewa Simba waliambiwa ili waendelee kudhamini lazima Mo atoke. Mo katoka sasa hivi, wakasema Mo kajiondoa, Mo kakimbia Simba, si kweli? Alikuwa ni masharti ambao walipewa na TCAA kwamba hao wanatakiwa ili watoke waondoke ili waingie wadhamini wenza wengine.
TCAA au FCC?
FTC, FCC ambao wao nani TCAA wao wamo ndani, kwa sababu mule kuna hao uliosema hao hiyo kampuni na hiyo TCAA pamoja na hawa wanaita baraza la BMT, baraza wale wale wako ndani mle wamesajiliwa, ndio chama kidogo cha soka ambacho kina hakiki majina ya vilabu.
FCC.
TFF wao wanatafuta wadhamini na bahati nzuri wadhamini wamepatikana. Mojawapo ni GSM kama mdhamini mwenza katika NBC League. Cha ajabu hili vitu makubaliano katika mikataba. Kwa hiyo hii kandarasi wameifanya, TFF na GSM. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo wameshindana, kwa hiyo GSM ameona imlipi, ameamua kujitoa.
Kwenye maelezo ya kile ambacho kimeandikwa kwenye barua ya GSM kwenda TFF, wanasema miongoni mwa sababu zilizowafanya waache ni Simba kutovaa nembo. Wewe unaliona hilo kama sehemu kweli ya sababu ya kujitoa?
Yeah, that is point. Kwa sababu Simba ni brand kubwa. Simba ndio inatangaza mpira wa Tanzania. Umeelewa eh? Watu wengi wanatamani kuona Simba inapocheza. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe kama mwana Yanga unakubali kwamba Simba ni brandi kubwa?
mimi nakubali, mimi ni brand kubwa, mimi mwana sports naelewa. Simba ni brand kubwa na inajulikana na watu wanaifuatilia. Kwa hiyo GSM angenufaika na Simba.
GSM alikwenda kuidhamini Simba, alikwenda kudhamini ligi.
Alizamini ligi vilabu 16 vyote.
Vilabu 15 vilisema viko tayari na watu tukaona nembo zinavaliwa. Kwa nini kutoka tu kwa Simba atoke?
Kama nilichokueleza kwamba Simba ni klabu kubwa. Ni klabu ambayo inafuatiliwa nje na ndani. Kwa hiyo lengo la GSM ni kujitangaza. Kwa hiyo angefurahi zaidi kama GSM angekubali kuvaa nembo ya GSM, Simba angekubali kuvaa nembo ya GSM, angejitangaza zaidi. Kwa hiyo angeeleweka na watu wangemjua kama GSM ni nani.
Wewe unadhani sasa kwa tafsiri ya hiki ambacho kinaendelea, watu walikuwa wana imani tayari pengine soka litakuwa lina fedha nyingi, soka la Tanzania, na tumeshuhudia juzi kuna baadhi ya taarifa zinasema ni miongoni mwa ligi bora, ligi kumi bora barani Afrika. GSM wanatoka, maanake kuna kitu kinapungua ndani. Unadhani nini kifanyike sasa kwa TFF ili haya ambayo yanaendelea yasiendelee kwa wadhamini wengine?
Kweli vilabu, hasa vilabu, mimi navisikitikia vilabu vidogo vidogo ambavyo vilitegemea kupata pesa ili kuendeleza mambo yao katika klabu. Sasa kuondoka kwa GSM kunawafanya vile vilabu vishindwe kujiendesha kwa namna moja au nyingine. Unaona eh? Kwa hiyo kwamba wapo wadhamini wengine ambao wanaweza kujitokeza ni vizuri, kwa sababu TFF inataka wadhamini wadhamini ligi. Lakini tatizo mimi naona liko kwa GSM na bodi ya ligi pamoja na vilabu vingine, pamoja na vilabu. Nafikiri walifanya kitu ambacho makubaliano ya watu wawili bila kuwashirikisha vilabu. Unaona eh? Kwa hiyo vilabu kwa vingine kutokana na dhiki na uwezo mdogo wa kipesa, ili jambo walifurahia sana. Unaona eh? Lakini Simba kutokana na maslahi yao au Simba na Yanga, Simba waliamua kukataa kuvaa jezi ya nani, nembo ya GSM, imekuwa matatizo, imewakosti vilabu vingine.
Nimeona GSM kwamba tazamio lao walikuwa ni Simba, mkataba wao ilikuwa ni kuiangalia Simba. Nafikiri Simba ndio timu ambayo ingewatangazia biashara zao, lakini kwa sababu Simba walikataa, wakaona kwamba tumekwama, walienda ili TFF washawishi Simba, lakini Simba wakakataa. Kwa hiyo mimi naona mpaka hapo GSM waliingia mkataba kwa sababu ya Simba, sio timu nyingine.
Mikataba ambayo inasainiwa na TFF ni njia mojawapo ya kulipromosha soka la Tanzania. Ukitazama kwa mfano ligi ya Tanzania, kuna kipindi ilikuwa inaongozwa na Vodacom Premier League. Baada ya kutoka Vodacom, ligi ilikosa mdhamini kwa mambo haya haya. Leo hii GSM anakuja kujitoa kwenye udhamini mwenza bila sababu za msingi, maana wanatuambia kwamba vigezo vya mkataba vijajitosheleza, na sisi tukiwa kama wadau wa mpira wa mguu bado tunaendelea kuhoji vigezo havijakamilika vipi, na mtu tayari kasha saini mkataba, na kuna baadhi ya vilabu Tanzania vimeshaanza kutumikia ile robo. Ndio tunataka tujue sasa hilo kwamba TFF na GSM waliingia mkataba wa namna gani, na hawa watu waliovaa hiyo robo watafaidika na nini?
Udhaifu ni yale mambo ya mazoea, kwa sababu TFF waliona itakuwa mazoea Simba kuwashawishi ili wakubali, lakini Simba wakashikia msimamo ule ule. Kwa hiyo walivyoona imekuwa hivyo, basi kila kitu kimekwama. Kama sio hivyo, kwa nini timu zote zimekubali? Aliyekataa ni Simba. Leo mnavunja mkataba, mna maana gani? Kwa hiyo walikuwa wameingia mkataba kwa sababu ya Simba.
Mtazamaji wa Sport 24, hao ni wadau wa mchezo wa mpira wa miguu katika kijiwe hiki, kijiwe maarufu kabisa maeneo ya Riverside katika jiji la Dar es Salaam. Watu mara nyingi huwa wanapata kahawa hapa, lakini pia huwa wanapata tangawizi tamu kabisa katika maeneo haya. Tumezungumza virefu sana kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, lakini kubwa tulikuwa tunaangazia swala zima la GSM kujiondoa kama mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wadau wengi wamezungumza wakizungumzia hasa mahusiano ya kile ambacho kimeonekana kama vile mahusiano duni kati ya shirikisho la soka nchini TFF, lakini pia vilabu na GSM wenyewe, ndio imekuwa sababu kubwa pengine ya GSM kujiondoa.
Mimi ni kusitu wewe ambaye unatufuatilia kupitia Sport 24, endelea kubaki na sisi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini endelee kukukumbusha kahawa bwana tamu inapatikana maeneo ya Riverside, na mimi ndo naipiga hivyo nikikuaga hapa kutoka maeneo ya Riverside, jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Othman Kinyando wa Sport 24.